Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Eh bwana, mambo vipi?
Bwana fresh.
Umependeza kwanza.
Niko vizuri.
Tawi gani hili?
Karume Unstoppable.
Karume Unstoppable.
Unstoppable.
Kwa nini unstoppable kwanza?
Hii slogan tulikuja nayo ule msimu wa 23 24. Slogan tulikuja nayo toka wakati huo na tukajaribu kutengenezea tawi, na tawi sasa limekuwa kubwa na tawi limedumu na linatambulika, na naweza kusema Karume Unstoppable ni tawi ambalo sasa hivi ni tawi moja kubwa katika matawi ambayo yako katika jiji la Dar es Salaam.
Wewe Simba unaiona ni unstoppable?
Simba, unapoongelea Simba sasa hivi unaongelea Simba nyingine, unaongelea Simba tofauti ya misimu mitatu ambayo ilikuwa ni Simba tiatia maji, Simba ambao ilikuwa inawatia watu majonzi. Lakini napojaribu kuichambua Simba hii ni Simba ambayo imejaa vipaji vikubwa. Ni Simba ambayo ina kila aina ya mchezaji ambaye unahitaji kumtumia kila aina ya mchezo. Ni Simba ambayo ina kaliba ya wachezaji ambao ni kaliba ya wachezaji wa wastani. Ni kaliba ya wachezaji ambao wana uchu na matokeo ya mpira na kutengeneza historia yao wakiwa ndani ya klabu ya Simba.
Ndio kwanza michezo mitatu mmecheza kwenye ligi, ujasiri wa kujitapa hivi mnautoa wapi?
Tunajua si kwa sababu timu inaonekana kama unaujua mpira, timu imeenda pre-season kama takriban wiki tatu. Tumekuja tumecheza mechi ya kwanza ambayo ilikuwa ni friendly match Simba na APR. Lakini unapomwongelea APR ni timu ambayo ilikuwa na connection vizuri, imecheza CAF Champion na katika mashindano ya CECAFA yale ilibeba ubingwa. Maana yake ni timu ambayo ilikuwa ni timu moja nzuri sana. Lakini ubora wa Simba ulionekana katika Simba Day, ikaweza kumfunga APR nadhani magoli mawili. Lakini tukatoka hapo Simba tukaenda kucheza na mechi kubwa, big mechi, kucheza na Yanga Afrika ambao walitufunga goli moja kimbinde. Kwa nini Yanga alitufunga goli moja kimbinde? Kwa sababu tunaongelea Yanga ambayo ilikuwa ishatengenezwa ndani ya misimu minne. Wakati Simba anaanguka, Yanga alianza kujipata. Kwa hiyo mimi binafsi Yanga alinifunga goli moja kwa sababu mimi ndio nilikuwa naanza kutengeneza connection ya timu. Nikaenda kucheza game ya tatu ambayo ilikuwa ni mshindi wa tatu sasa, ambaye nikamfunga Coastal Union pale Benjamin William Mkapa. Tukaenda kucheza mechi yetu ya kwanza sasa kwenye ligi ambayo tukapata pointi 3 na magoli 3. Kwa hiyo tukaendelea kuwa na mwendelezo. Lakini mechi ambayo kwangu mimi kama shabiki wa Simba ambayo nilikuwa naingojea kipimo kabisa kizuri ni mechi ambayo ilikuwa ya Federation Africa au Shirikisho Cup. Ni mechi ambayo tumeenda kucheza Libya na Al Ahli Tripoli. Ni mechi ambayo mimi binafsi ndo ni mechi ambayo nilikuwa naingoja nione squad ya Simba itachezaje na itaamua vipi. Lakini ni mechi ambayo mechi ya Al Ahli Tripoli ilichezwa kimbinu na ilikuwa ni mechi ya kutumia pia mabavu ndani ya uwanja. So niliona Simba ambayo sasa nilikuwa naitumania kulingana usajili ambao umefanywa. Yes, baada ya kutoka Tripoli tukatoka sare ya bila kufungana, tukarejea Tanzania, tukaongoja Waarabu Benjamin William Mkapa. Sasa ukaenda kupigwa ile pira biliani. Ili uone mpira wa Simba, pira biliani ambalo ilikuwa tuko nayo kwenye misimu minne, Simba ya Luizi, Simba ya kina Meddie Kagere, Simba ya kina Kata. Sasa tunaanza kuiona Simba ile inaanza kurejea ndani ya game tatu kwenye NBC League. Ili uone mpira wa Simba unaanza kuonea kwenye kiungo. Pale katikati kuna Fernandes, pale katikati kuna Kagoma, alafu unashuka 10 pale unamkuta Charles Ahoua. Sasa ndio unaiona Simba. Kwa hiyo ni timu ambayo kila unaujua mpira unaangalia ni timu ambayo inaenda kuleta competition ambayo watu hawakuitegemea kwa muda mchache. Naam? Kagoma.
Mchezaji wa Yanga.
Kagoma ndiye alinivutia sababu Yanga wao walisema wamsajili, kwa hiyo mchezaji pekee alikuwa ananivutia mimi kutoka Yanga na mimi nikamsajili. Kwa hiyo niwaambie tu mashabiki wa Simba popote walipo Tanzania, tutegemee yaliyokuwa makubwa. Lengo ya usajili unaoona Msimbazi si kwa sababu ya NBC League, si tushabeba sana. Lengo la Simba msimu tuliokuwa nayo sisi ni kwenda kubeba Federation Cup, ndio malengo yetu makubwa, sio kubeba NBC League. Tumefanya usajili mkubwa unaona unatisha, ni kwenda kubeba sisi kikombe cha barani Afrika. Nashukuru sana.